Leo ametupa nafasi ya kuja kuongea tena na ninyi. Kipindi kilichopita tuliongelea kuhusu vizuizi vikuu vinavyotuzuia kwenda kwenye baraka ambazo Mungu ametupangia. Tunaendelea na somo hilo hilo leo na namshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Nnunu. Tutakwenda kuomba Mungu kwa ajili ya kufungua. Tunakushukuru sana kwa kuja kutusikiliza. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante tena kwa jioni hii. Asante kwa wakati mzuri umetupa kuweza kuzungumza na watu wako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba uwabariki, utubariki, ututumie kugusa ndoa na kuwagusa wale wote ambao wanahitaji kuguswa na wewe.
Asante baraka zetu katika jina la Yesu, jina la Yesu, Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, katika watu Bwana, katika jina la Yesu, saidia ndoa za watu wako katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, pokea sifa na utukufu.
Roho Mtakatifu, karibu katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo. Tuongoze, sema nasi, sema nao, utubariki, utuponye kwa utukufu wako Bwana. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru. Amen.
Haleluya, amen, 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 haleluya.
Amen. Amen. Bwana asifiwe tena. Tunakwenda kujifunza maneno ya Mungu tena. Tunazungumzia vizuizi vikuu ambavyo vinachangia kutuzuia kwenda kwenye baraka ambazo Mungu ametupangia. Kila mwanadamu anapozaliwa, ziko baraka ambazo Mungu anakuwa amekupangia, ambazo ukifuata utaratibu wa Mungu na sheria na yote ambayo unapaswa kuyafanya, utafika kule ambako Bwana amekupangia.
Ndiyo.
Kama tulivyosoma kipindi kilichopita, Abraham alipewa maelezo ya kuondoka nchini kwake, kuondoka nchini kwake, kuondoka kwenye familia yake na kuondoka kwenye nyumba ya baba yake aliyokuwa anaishi.
Ndiyo.
Bwana akamwambia akitoka huko aende ambako amemwandalia, amemwahidia, amemtengenezea, na huko ndiko atakakombariki. Kuna hatua lazima tuzifanye, tuzichukue hata katika ndoa.
Haleluya.
Sisi kama ndoa tuzichukue hizo hatua, tuzifuate hizo hatua na huo utaratibu, tuweze kwenda kule ambako Bwana ameahidi kutubariki. Kwa hiyo tunakwenda kujifunza baadhi ya vitu ambavyo tukiviangalia kwa uangalifu tukavifuata vitatusaidia sana.
Amen.
Tunakwenda kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 14, lakini hatutasoma yote. Wewe unaposoma baadaye utasoma mistari yote. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka mahali fulani tutaishia. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza, tutaanzia pale.
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Aha. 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 Kabisa. Endelea.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Kwa hiyo tena usikilize hapo, baraka hizi zote zitakujilia, lakini hazitakujilia mpaka umekamilisha yaliyotajwa mwanzoni. Anarudia tena.
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
Kwa hiyo lazima ufanye bidii kuisikia sauti ya Bwana. Endelea.
kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo.
Unaposikia hizo instructions za Mungu au neno la Bwana, cha pili unachokifanya ni kushika au kufuata au kutenda kama ambavyo Bwana amesema. Neno la Mungu ndio sheria na utaratibu ambao Bwana ametupa wa kumfuata na kumuelewa. Kwa hiyo lazima tujue ni vitu gani ambavyo tukivifuata kama neno linavyosema tutajikuta kwenye baraka za Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Sasa hebu tuangalie vitu vichache. Ni vitu ni nini inaangukia kwetu, au ni vitu gani ambavyo huwa hatuvifanyi vinasababisha tutumbukie mahali ambapo hatupaswi kutumbukia. Cha kwanza, hata wewe unaweza kutusaidia kuvitaja. Lazima tuwe Wakristo wa kweli, wasio wanafiki.
Kweli kabisa.
Ndoa zetu, mimi kama mume na Pastor Nnunu kama mke, lazima tuwe waaminifu na Wakristo wa kweli, sio wanafiki.
Kweli.
Ukitaka ndoa ambayo inakuwa ina nguvu na Mungu anaishi ndani ya ndoa, lazima mimi kama mimi niwe na ushirika na Mungu mzuri.
Hallelujah. Ni kweli.
Halafu Pastor Nnunu kama yeye awe na ushirika mzuri na Mungu.
Kweli kabisa.
Unapokuta mume ana ushirika mzuri na Mungu, mke hana, hapo inakuwa shida. Ukikuta mke ana ushirika mzuri na Mungu, mume hana, hapo inakuwa shida. Shetani anapata mlango au nafasi ya kuweka vizuizi au kuleta shida katika ndoa, na Bwana anajikuta, Bwana anashindwa kutuletea baraka, kwa sababu kama unashindwa kumheshimu kabla hajakubariki, utaweza kumheshimu akikubariki?
Ndio. Ni kweli kabisa. Mungu atusaidie.
Hicho ni kitu cha muhimu sana ndugu zanguni. Wewe unajua na mimi ninajua kwamba mara nyingi mwanadamu akibarikiwa huwa anajisahau. Ni nature ya mwanadamu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tumejifunza kitu cha kwanza kwamba lazima tufanye nini?
Amen. Tuwe na Ukristo wa kweli.
Tuwe na Ukristo wa kweli. Haijalishi unasali wapi. Lazima uwe mkweli, uwe na Ukristo ulio ambao Mungu anaukubali. Sio Ukristo wa jina. Miaka tunaoishi kila mtu anajiita Mkristo.
Kweli.
Is okay kujiita Mkristo, lakini ni Ukristo upi ambao unamgusa Mungu? Ni Ukristo ambao unaangalia sana utakatifu, maisha ya utakatifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukumbuke jana tulijifunza kwamba hatua ya kwanza ambayo lazima uikamatie, uishike ni kitu cha kwanza ambacho kinakuwaga shida, ambacho kinakuwa ni tatizo, tunajikuta hatuendi kule ambako Bwana ametuandalia, ni lack of knowledge. Hicho ndio tulijifunza jana. Lack of knowledge, lack of understanding, failure to identify the purpose of your life, kushindwa kujua makusudi ya maisha yako.
Ni kweli. My God.
Huwezi kutafuta kuwa kila kitu. Utajikuta unapoteza miaka, unapoteza miaka unataka kusema kitu.
Hapo unaposema kwamba umeongea kuhusu
Failure to understand
failure to understand the purpose of your life.
the purpose of your life.
Unajua hata tunapokuwa tunaoana kuna umuhimu wa chumba wanaochumbiana kufundishwa kujua wito wa mwenzie,
Ha? Kabisa.
kwa sababu inasaidia sana.
Muhimu sana hiyo.
Kuna baadhi yetu sisi ambao tulioana hatukujua sana kuhusu wito wa mwenzio, lakini at least kuwa kanisani na kuwa ndani ya Mungu, Mungu ajua jinsi ya kuchukua watu wawili na kuwaweka mke na mume na kusaidia.
Ilitusaidia. Kweli.
Lakini tunapokuwa Mungu anapotuongezea knowledge ya kujua, sasa hivi tunajua kwamba tumeona ndoa ambazo zimevunjika kwa sababu watu waliungana lakini hawakujua kama hawawezi hata kuishi pamoja. Sababu hata katika maisha ya kawaida huyu anawaza kile, yule anawaza kile.
Kweli.
Kwa hiyo Mungu atusaidie, cha kwanza kuwa Wakristo wa kweli. Cha pili tukumbuke kwamba ndoa ni Mungu ni initiator wa ndoa na mwanzilishi wa ndoa.
Aha. Kabisa.
Kwa hiyo watu wakiwa wako ndani ya ndoa alafu hawako sawa na Mungu au hawana salama na Mungu, hapo tayari ndoa itapata shida somewhere.
Kweli kabisa.
Kwa sababu tunapoishi katika ndoa lazima kila mmoja wetu awe na hofu ya Mungu.
Kabisa.
Na naamini watu wote wana ndoa mnajua kwamba lazima kuwe na hofu ya Mungu katika maisha yenu.
Kabisa.
Ili hata mnapokuwa mnakuwa katika ndoa kunakuwa na umungu ndani na huruma ya kimungu.
Kabisa.
Hata mnapoombana misamaha, mnaombana misamaha huku mwenzio anajua kwamba huyu anamhofu Mungu.
Kabisa.
Kwa hiyo anaposema naomba unisamee, anakuwa anamaanisha.
Kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Hayo ni mambo ya muhimu sana ya kuyazingatia. Ukumbuke mume anatafuta mafanikio. Mnapokuwa mmeoana, mara nyingi baba au mume anakuwa anahangaika kutafuta mafanikio au kutafuta pesa kwa ajili ya kutunza familia.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini familia zingine Bwana anawabariki, mume anafanya kazi, mke anafanya kazi, ni jambo la baraka sana. Ninyi nyote wawili lazima mumweke Mungu mbele, manake ndiye maandiko anasema kwamba anasema he is the rewarder of them that diligently seek him. Yaani ni yeye ndio Mungu anayetoa baraka za wale ambao wanamtafuta. Bwana asifiwe sana.
Amen. Alafu kitu kingine, tukiwa kwenye ndoa tuwe waangalifu na kupenda kupata vitu haraka haraka.
My goodness.
Lazima kuwe na hali ya kuvumilia. Lazima kuwe na hali ya utaratibu. Tusiwe watu wa tamaa. Leo mwingine amepata gari, na unataka kupata gari. Leo huyu mwingine anapata nyumba, na unataka kupata nyumba. Tufanye vitu kwa utaratibu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili tusije tukaingia kwenye dhambi ambazo hata hatukuhitaji kuingia.
Kweli kabisa.
Unamforce mume wako kununua magari expensive wakati hana hela, kwa sababu rafiki yako labda amenunuliwa na mume wake.
Mungu wetu. Mungu wetu.
Unamforce mume wako kujenga nyumba ambayo for real hata hiyo mlionayo mnaijenga hamjaimaliza.
Mungu wetu.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo katika ndoa tusifanye haraka haraka ili kufanya waume zetu wapumzike.
Kabisa.
Unaweza ukaua mme anaweza akapata blood pressure mpaka kafa kwa sababu ya ile force.
Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Kweli kabisa.
Kwa hiyo Mungu atusaidie wamama na pia na wababa pia.
La tatu,
Amen.
kumbuka tunajifunza vizuizi vinavyosababisha tunashindwa kwenda kwenye baraka ambazo Bwana ametuandalia. Cha tatu, having a wrong or unknowledgeable wife. Kuwa na mke ambaye au mume ambaye siye, au mke au mume ambaye hana ufahamu wa kule mnakokwenda na ufahamu wa malengo mnayotaka kuyafikia. Unakuta kwenye ndoa, tukizungumzia swala la ufahamu, unakuta baba ndio anafahamu mipango yote ya biashara, mama haambiwi wala hajui chochote. Kwa hiyo ikitokea cha kutokea, baba akashindwa kuendelea, basi hapo ndio mwanzo wa matatizo yanaingia. Kwa hiyo ni muhimu sana kulizingatia hilo.
Ni kweli. Kweli kabisa.
Having a wrong or unknowledgeable spouse ni tatizo. Kwa hiyo ni muhimu sana ku make sure kwamba mume au mke uliye naye ana ufahamu kiasi fulani cha mnataka malengo gani mnataka kuyafikia.
To accomplish.
Ehe, alafu mkiwa na hayo malengo mnaelewa mahesabu yanavyokwenda na utaratibu, hata matumizi yenu ya pesa mnakuwa wote waangalifu. Sio baba anakazana kumwambia mama usitumie pesa, usitumie pesa, lakini baba akitaka kutumia pesa anatumia bila hata kujali. Ni kuwanyanyasa kina mama. Tunawanyanyasa, tunawaonea kina mama. Kumbuka wengine tumewaweka wamama zetu nyumbani watunze watoto, watunze nyumba, tukirudi nyumbani tusikie mambo yamekaa vizuri, tukute mambo yamekaa vizuri, lakini tusijisahau kwamba nao ni wanadamu. Huwezi kuwa wewe kazi yako ni kumcontrol mama asitumie pesa, awe mwangalifu, awe hivi, sawa, asitumie pesa, lakini na wewe pia unatembea na the same discipline. Una discipline hiyo hiyo, au umeifinya tu kwa mwenzako, wewe hujali kwa sababu wewe ndio mchuma, wewe ndio mleta pesa. Hiyo sio nzuri kwenye ndoa, haileti afya nzuri kwenye ndoa, haileti raha ndani ya ndoa, haimpi mwenzako furaha ya kuwa mke wako kama ni mke anafinywa.
Ni kweli. Ni kweli.
Mume vivyo hivyo. Mnapokuwa waangalifu na namna mnavyotumia pesa, inawasaidia kujua kwamba tuna kiasi fulani. We just imagine, nimesikitika kujua kwamba ziko ndoa zingine mume hajui mke ana kiasi gani benki, mke hajui mume ana kiasi gani benki au ametunza kiasi gani. Na kama wanaweka pamoja, hata kama jina linasema mke na mme, lakini mke hajui wana kiasi gani. Akiulizwa hivi mna kiasi gani, sema mume wangu ndio anajua, mume wangu ndio anajua. Lazima na sisi wa baba lazima tufanye bidii ya kuwasaidia kina mama kuweza kuwa wanajua haya mambo yanaendaje na kuna kiasi gani cha pesa, kukumbushana majukumu yaliyoko mbele yetu. Mama ngoja azungumze kidogo kwenye hilo swala la mama anakuwa nyumbani lakini anakuwa anabanwa asitumie, asitumie, asitumie. Ngoja uelewe kidogo kutoka kwa upande wa mama.
Amen.
Amen.
Amen. Mi nitapenda tu kuwatia moyo kina mama.
Ndio.
Kwanza kitu ambacho nimejifunza ni kwamba ukipata mume ambaye anakwenda kazini alafu wewe unakuwa uko nyumbani, cha kwanza muombe Mungu akuwezeshe uwe muombaji.
Ndio.
Tumia muda mwingi kumuomba Mungu, tumia muda mwingi kuombea watoto, tumia muda mwingi Kumcover mume wako kwa maombi, kwa sababu mume wako anapokuwa anaenda kazini ana face vitu vingi sana, anaona vitu vingi sana, anasikia vitu vingi sana.
Kabisa. La. My, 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 my.
Kwa hiyo unapokuwa unamfunika kwa damu ya Yesu, Mungu ana njia ya kumwezesha mume wako kupita kwenye mengi ambayo ni magumu.
Mungu atusaidie sana.
Lakini pia tujitahidi sisi ambao tunakaa nyumbani tusiwe spenders. Kwa nini? Kwa sababu tunapokuwa tunakaa nyumbani hatujui mambo ambayo baba ana go through akiwa anafanya kazi. Kwa hiyo tujitahidi sana tusiwe watu ambao baba analeta, wewe unakuwa yani unakuwa unatumia tu pesa vibaya. Yaani kunahitaji kuwe na balance moja nzuri sana ili mke asiwe damage na mme asiwe ana huzuni kwamba nampenda mke wangu, nafanya kazi, anakaa nyumbani lakini anatumia pesa vibaya.
Mungu atusaidie sana.
Kwa hiyo ni kitu cha kukibalance kama pastor alivyoongea.
Mungu atusaidie sana.
Ndiyo.
Hiyo ilikuwa ni A. B ni namna mnavyokubaliana kusaidia wengine kipesa, kusaidia wazazi kipesa, kusaidia ndugu kipesa. Mkiwa mahali ambapo wewe mama au wewe baba ambaye ndio unaleta pesa ndani, unatuma hela kwa wazazi wako au kwa ndugu zako bila kuwa umeongea na mke wako au mume wako, hilo nalo linakuwa ni shida, kwa sababu usipokuwa mwangalifu utajikuta wewe ni mtuma pesa kwenu kusaidia kwetu, haujui. Sio maandiko yanasema kwamba yeye asiye wajali wa nyumbani mwake, mke wako na watoto wako, yeye asiye wajali wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Huo ni mstari wa Biblia.
Kweli.
Kwa hiyo kabla haujajisahau ukawa unatuma hela kusaidia nyumbani, kusaidia nyumbani, lazima ujue namna ya kubalance, na lazima ujue kwamba kuna malengo ambayo wewe mume na mke kama ndoa na malengo lazima myafikie.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Mkiwa na hayo malengo, mnajua ni kiasi gani mnaweza mkatoa, kiasi gani hamwezi kutoa kwa sababu ya malengo yaliyopo. C, mjilinde na kuwa wezi wa sehemu fungu la 10.
Ni kweli kabisa.
Ukimuibia Mungu unakunywa sumu.
Kweli kabisa.
Maandiko yanazungumza vizuri kabisa, kitabu cha Malaki ukianzia sura ya 3 ukianzia mstari wa 10 utakuta anakuambia namna ambavyo tunamuibia Mungu.
Mungu wangu.
Tena ni wizi mbaya. Kiingereza inasema hivi, will a man rob God? Je, mwanadamu anaweza kumuibia Mungu? Lakini sio wizi wa huu wa kawaida. Kuna tofauti kati ya to rob and to steal. Kuna tofauti kati ya kuiba kule kwa kuiba tu umejificha, na kuna kule ule wizi wa unyang'anyi unaitwa.
Ujambazi.
Kiingereza anasema will a man rob God, ni kama unanyang'anya, unachukua kwa nguvu.
Wakati mtu anakuona.
Wakati mtu anakuona, thank you. Kurob ni wakati mtu anakuona unanyang'anya, unachukua. Lakini kusteal ni ile ambayo watu hawajui, ila labda wamelala pale unakuwa unawaibia.
Jificha.
Sasa Mungu macho yake yanaona. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba will a man rob God? Je, mwanadamu anaweza kumuibia Mungu kwa kuchukua? Anasema tunamuibia sadaka na zaka. Sasa mjilinde kama mke na mume, muwe waaminifu kwenye kumtolea Mungu sadaka. Hicho ni kizuizi kikubwa sana sisi kwenda kwenye mafanikio Bwana ametuandalia, kama tunashindwa kumheshimu Mungu kwa mali zetu. Biblia inasema kwamba honor the Lord with your substance. Kama tunashindwa kumheshimu Mungu na mali zetu, kama tunashindwa, hawezi kutupeleka kule ambako anataka tuende, kwa sababu tayari tunamtia mashaka.
Kweli kabisa. Ni kweli. Kweli kabisa. Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie sana.
Kweli.
Kuna sadaka lazima muwe mnatoa, kuna sehemu ya 10 lazima muwe mkiwa waaminifu kwenye kumtolea Mungu. I guarantee you, ninakwambia kwa uhakika Bwana atawabariki, na wewe hutakuwa wa kwanza, wewe utakuwa miongoni mwa wale ambao wanabarikiwa mpaka sasa. Ngoja niseme kitu hiki kitawachanganya watu wengine, lakini lazima nikiseme. Kwenye kutoa sehemu ya 10
Hallelujah.
na kwenye utoaji kwa ujumla, hiyo inaitwa principle ya Mungu.
Ni kweli kabisa.
Give and it shall be given unto you.
Unto you, yes.
Usiconnect na mtu kuwa mtakatifu sana.
Ni kweli kabisa.
Unaweza kuwa sio mtakatifu lakini ni mwaminifu kwenye kutoa, Hapo nakwambia Mungu lazima akubariki, hata kama kanisani ukuwa huendi.
Kabisa. Kabisa.
Usichanganye ya mambo.
Kwa sababu ni principle.
The principle.
When you give you receive.
Yes.
Kwa hiyo kwa sababu ni principle, ndio maana unaona watu wengine, unajua wakati mwingine sisi tunaomfuata Mungu na tunampenda Mungu na tumeokoka, huwa tunajiuliza kwa nini yule ni mtu mbaya, muovu, mfanya nini, lakini anafanikiwa.
Ndio. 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 Ndio.
Anaweza kuwa anafanikiwa katika uovu wake, lakini tumewaona watu ambao ni waovu lakini they are good givers.
Ndio. Come on.
Na tumewaona watu ambao wanapenda Mungu, wanaomba lakini hawatoi.
Come on.
Kwa hiyo umasikini hauondoki nyumbani mwako, kwa sababu uchoyo sio nje, uchoyo unaanza moyoni.
Mungu atusaidie sana. Come on. Jesus. Woo!
Kwa hiyo Mungu atusaidie kwamba atubadilishe jinsi tunavyoangalia mambo.
Kweli kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Atubadilishe kwa sababu utajiri Bwana ameweka mbele yetu mafanikio, lakini we are the one that we choose kufanikiwa au kutokufanikiwa kwa kufuata sheria za Mungu na principles za Mungu.
Kabisa. Kabisa. Mungu atusaidie sana. Kabisa.
Hallelujah.
La mwisho kwa leo. Lack of support, a proper support system. Kukosa utaratibu ambao unaweza ukawa watu au vitu vinavyoweza kukusaidia wewe kwenda mbele. Kwa mfano, unaweza ukawa umejizungushia marafiki ambao ni wema, wenye lengo ya kuona wewe unakwenda mbele. Lazima uwe mwangalifu na nani wanakuzunguka. Ukizungukwa na watu wenye wivu, hawawezi kufurahi unakotaka kwenda. Tena ukiwaambia mambo yako kwamba nina mpango wa kuanza biashara hii, wanaanza kupata wivu, wanaanza kupata hali fulani ya wanaweza wakakuombea usifanikiwe. Mama, nataka kusema kitu.
Tunaishi katika nyakati za mwisho.
Mungu atusaidie sana.
We are living in the last days.
Come on.
Biblia inasema katika siku za mwisho uovu utaongezeka.
Ndio.
Ili neno ni pana.
Ndio.
Unajua wakati mwingine tunafikiri tunapokuwa tumeokoka katikati yetu hakuna uovu.
Ndio. Mungu atusaidie.
Na hapo ndipo ndoa za watu wengi zinapata shida. Kwa sababu hata kama tumeokoka, huwezi kumwamini mme wako na wanawake wengine kwa sababu wananena kwa lugha. Yaani kuna vitu we have to go a little bit deeper.
Come on. Come on.
Sio kwamba kama zamani ambapo watu walikuwa wakisema wanamfuata Mungu, you can feel them that they love God.
Ndio. Ndio.
Nowadays watu wanampenda Mungu lakini wako ndani ya vitu vingi.
Ndio. Ndio.
Watu wanampenda Mungu lakini wanaangalia pornography.
Jesus.
Watu wanampenda Mungu lakini wana fornicate.
Come on.
Watu wanampenda Mungu lakini wana mambo mabaya.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tufikie kipindi sisi wanandoa tuwe tunajua
Ndio.
kudiscern watu wanaotuzunguka, kudiscern marafiki tulio nao.
Ndio. Ndio.
Na unakuwa unajua ni rafiki gani niende naye umbali gani.
Ndio.
Unajua kanisa liko kwenye danger sasa hivi kwa sababu tunapokuwa tunaishi hatujamsogelea Mungu enough akaweza kutuambia siri mbalimbali.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo ndoa zetu zinasuffer kwa sababu tunatembea kama vipofu.
Mungu wetu.
Na haimaanishi kwamba eti kwa sababu mimi na Pastor Donis kuna siri tunazijua kwamba shetani hata tuattack au shetani hatajaribu.
Ndio. Ndio.
Atajaribu lakini atashindwa.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo, yani kuna vitu watu wa Mungu, ndoa zinabidi kuwa delivered. Watu wanatakiwa kuwa delivered.
Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana.
Kwa hiyo Mungu atusaidie kwa sababu tunaishi siku za mwisho kama nilivyosema mwanzoni, na hizi siku za mwisho zinakuwa watu wanakuwa wengi wamefungwa.
Mungu atusaidie sana.
Kwa hiyo tunapokuwa kwenye ndoa lazima tuwe tunatembea na Mungu na kujaribu kumfahamu mwenzio, lakini sio tu kumfahamu mwenzio jinsi alivyo nje, lakini kumfahamu ndani.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ngoja niishie hapa.
Nimalizie kusema hivi. Hao watu wanaokuzunguka, jiepushe na marafiki wajanja. Marafiki wajanja wanaweza kutaka kukutumia wewe kwa manufaa yao, lakini hawakuambii kwamba wanataka kukutumia tu. Ukikaa na rafiki muda mrefu, lazima utamjua kwamba huyu ananitumiaga au huyu ananipenda upendo wa kweli.
Uwe mwangalifu kwa sababu wanaokuzunguka, kama ni mtu ambaye ni mjanja mjanja, anaweza akawa mjanja akasababisha mambo fulani kwako yasiende. Wewe unapanga naye kitu kizuri leo, anazunguka anakwenda kufanya vingine nyuma. Wewe unamwambia kitu chako leo hujakaa sawa, yeye ndio amekwenda kukifanya. Tumesikia hizo story sana. Mtu anasema biashara yake, nataka kwenda kufanya kitu fulani, nataka kufungua duka mahali fulani, nataka kwenda hajakaa sawa, imepita siku kadhaa, yule aliyemwambia ameshaenda huko kufanya hivyo.
My God. Ameenda kufanya.
Kwa hiyo lazima tuwe waangalifu hata na watu wanaotuzunguka. Support system, tuwe na watu ambao wanatusupport na mioyo safi, wanatusupport bila wivu. Ni kazi kuwapata, na huwezi kuwapata pengine isipokuwa kwenye magoti.
Na ukijijua wewe ni nani, sasa ngoja niwatie moyo watu wa Mungu.
Ndio.
Ukijijua wewe ni nani, usitikisike.
Mungu wangu. Yeah.
Unajua shetani ni hatari sana. Nimejifunza katika kutembea na Mungu.
Ndio.
Unajua watu wa Mungu wanakuwaga network ya uovu.
Jesus.
Mmoja akikuchukia anafanya wengine wote wakuchukie.
Kabisa.
Lakini nini? Kwa sababu umejijua wewe ni nani. My God, I can kwenye hii topic ninaweza nikasema mpaka mkanishangaa.
Jesus.
I've experienced myself.
Come on.
When you know yourself, na wito ambao Mungu amekuitia, ukazungukwa na watu wenye wivu, wana uwezo wa kufanya network ya kutaka kukuharibu, lakini huwezi kukiharibu kilichoitwa na Mungu.
Come on. Jesus. Katika jina la Yesu Kristo.
Huwezi kuivunja ndoa iliyowekwa na Mungu.
Hallelujah. Katika jina la Yesu Kristo.
Huwezi kuharibu watoto walioitwa na Mungu.
Katika jina la Yesu.
Biblia inasema Mungu akiwa upande wako ni nani aliye kinyume na wewe?
Ni nani aliye juu yako?
Maneno ya Mungu anasema ya kwamba adui yako atakuja kwa njia moja, nitamsambaratisha kwa njia saba.
Njia saba.
My God, my God, what a mighty God we serve.
Hallelujah.
When you know the calling that is upon your life, when you know the calling of your marriage, because every marriage has assignment.
Hallelujah. Hallelujah. Come on. Come on. Come on.
My assignment with Donnie, it was haikuwa kubembeleza watu.
Jesus.
Haikuwa kufuata watu dhambi zao.
Jesus.
Haikuwa kucompromise. The calling that we have, we don't compromise with sin.
Jesus. Jesus. Jesus.
And when you don't compromise, you'll be so surprised. The hatred that you experience.
Hallelujah.
But I want to tell you the people of God.
Hallelujah. Swahili.
Kwanza, muweze kuwa mnapendana na muwe na siri.
Huh.
Mke na mume lazima vitu fulani viwe siri. Mke ukiwa hujui kuzuia mdomo wako, unakuwa na mashoga kwenda kuwaambia mambo yako, ndoa yako haitasimama.
Come on. Ha. Tusaidie Mungu wetu.
Kwa sababu sio kila mwanamke ndoa yake iko salama, na sio kila mwanamke anafurahi wewe unapokuwa unafanikiwa katika ndoa yako.
Tusaidie Mungu wetu. Tusaidie Mungu wetu.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
People of God, be wise. We love you. God bless you.
Come on. Hallelujah. Mungu awabariki sana.
Thank you, Father.
Tuna mengi ya kuzungumza na ninyi.
Mengi sana.
Tutaonana tena kipindi kijacho.
Oh, Bashanda.
Leo ilikuwa ni part 2, tutarudi tena part 3.
Oh,
Vizuizi vikuu vinavyotuzuia kwenda kwenye mafanikio yetu. Hii ni part 2, tutakuwa na part 3. Mungu akubariki sana.
my God.
Usisahau kutuma mafundisho haya kwa marafiki zako. Weka Facebook, weka YouTube, mpigie simu rafiki yako ukianza kuangalia mwambie ingie YouTube.
Glory to God. Glory to God. Glory to God.
Tuko kwenye Facebook.
Hallelujah.
Ukienda Facebook atufuata utatupata Pastor Donis and Nnunu Nkone au Pastor Donis Nkone, utatupata huko, utaona mambo mengi.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Tupigie simu, unaona namba kwenye screen hapo mbele yako kwenye TV yako, unaona namba ya simu.
Hallelujah.
Tupigie simu kama una swali, una shida. Ngoja tuombe Mungu, tutaiombea ndoa yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mama huyu anayeangalia mafundisho haya. Asante kwa ajili ya baba huyu anayeangalia mafundisho haya. Asante kwa ajili ya ndoa hii inayoangalia mafundisho haya. Viko vitu ndani ya hawa vinasababisha wanagombana kila siku. Viko vitu ndani yao vinasababisha hawaelewani. Swala la pesa, Mungu wetu mwema, linasababisha wanagombana, hawaelewani. Kwa jina la Yesu Kristo ninaombea wisdom, hekima katika jina la Yesu, hekima kwa jina la Yesu. Receive wisdom, receive wisdom, receive wisdom, financial wisdom, financial wisdom, financial wisdom kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Tunawafukuza marafiki wote waongo katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Toka ndani ya ndoa ile. Wewe rafiki mwongo, toka. Wewe rafiki mwovu, Uhai na uzima ndani ya ndoa hiyo. Iponye Bwana, iponye kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, asante kwa ajili ya yote. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru. Amen. Amen. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Tutaonana tena kipindi kijacho. Asante sana, bye bye. Hallelujah.